Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Natumaini ni wazima wa afya kabisa. Leo nimewaletea kitu kipya, pete ambazo mnaziona, pete ambazo ni adimu sana, hauwezi ukazipata kiurahisi kama unavyofikiri. Ni pete ambazo zina nguvu, ni pete zenye madini sana, na pete ambazo zinapokea dua ama jinsi unavyoweza kuzipika kupokea nguvu. Ni pete ambazo zinakupa taarifa mbalimbali, zinakupa hisia kali na vile vile zinakuimarisha mwili na kukuepushia maradhi mbalimbali. Pete hizi, mtu ambaye anavaa pete hii ni pete ambazo zitamwepushia maradhi, atakuwa si mtu wa kuumwaumwa hovyo na vile vile kutupiwa mambo ya kichawi. Na maradhi tunazungumzia, hata iwe ni maradhi ya kuelekea kwenye hospitali, basi ni ngumu sana, sio mara kwa mara. Pete hizi zinaepushia sana mbali maradhi, na pete hii inakufanya kuheshimika, kukubalika, iwe ni kazini, majumbani, kwa ndugu na jamaa na marafiki pia. Na pete hizi zinakupa ujumbe ambao hata kama kuna mtu anakuchawia kukupa taarifa kuwa huyu ni mzuri ama si mzuri. Na vile vile pete hii ina uwezo wa kumgandisha mtu, namna tunavyozungumzia mshirikina, mchawi, sawa. Anapokuwa amefika kwako, umevaa pete hii, labda umelala, mchawi anapoingia anakosa mwelekeo wa kutoka. Kwa hiyo pete hii inamnasa mchawi, na ndio maana wenye pete hii kama imefanyiwa kisomo, mchawi akishamwona mtu amevaa pete hii hawezi kufika eneo hilo la nyumba, anaogopa. Kwa hiyo pete hizi zinapatikana kwa shilingi 300,000. Kama utahitaji inshallah nipigie simu, ila usisahau kusubscribe.